Kuja kwenye peji yangu anasema, oh, Kubanga swala la Konde Boy na Posh Queen mlishikilia bendera. Sasa nimelishikilia bendera vipi? Wewe uone kama wanapendezana? Wewe ni Posh Queen ni bonge la mtoto, eh? Mimi mwenyewe namwangaliaga hivi sometimes simpatii picha. Maana nikiangalia sura yake kuna muda namuona Wema, kuna muda namuona Mobeto, kuna muda namuona Zari, kuna muda namuona Uwoya. Kuna muda namuona mwenyewe Posh Queen. Haya bana.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amezungumza huyu hapa, si mwingine bali ni ABIKUBANGA. Bwana, kama ulivyosikia hapo awali ni kwamba ABIKUBANGA bwana amedondosha sifa kwenda kwa mwanamke ambaye sasa hivi ana date na Harmonize Konde Boy, akidai kwamba huyu ni mwanamke mzuri mno kiasi kwamba anafanana na wanawake wote wazuri hapa Tanzania, na amemfananisha Posh Queen na wanawake wengi tu kuhusiana na swala zima la sura pamoja na umbile ambalo yuko nalo. So ABIKUBANGA bwana amesema kwamba kiufupi, kitu ambacho kinatakiwa kufanyika sasa hivi pale Konde Gang ni kupeleka barua kwa ajili ya kumuoa huyu mrembo Posh Queen. So hiyo ndo plan ambayo watu wanamshauri, akiwemo pia mwenyewe ABIKUBANGA anamshauri Harmonize kufanya hivyo, yani kukamilisha swala zima la ndoa kati yake yeye na Posh Queen. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA, ukitazama unaona kwamba ni sahihi kitu ambacho anachosema kwamba wasichana wote ambao wana hiti na kutrend au wasichana warembo hapa Tanzania ni mithili ya Posh Queen au Posh Queen amewazidi. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile tuambie kwamba unahisi kwamba Posh Queen ni mwanamke sahihi kwa Konde Boy na kwamba ili swala la barua kweli linatakiwa li take place au la. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.